Kufikia saa hizi sisi kama wasanii kwanza tumshukuru sura ya Mombasa na Kenya nzima Bwana Ali Hassan Joho kwa kitendo anachotufanyia sisi kama creatives. Tangu aingie uongozini miaka 10 yake imekuwa ya mavuno kwetu. Ila wakati huu kidogo tumepata sintofahamu kutoka kwa professionals wenzetu ambao wanatutibia mama zetu, wanatutibia dada zetu, lakini wakatushtumu kidogo, ambapo halijakuwa sawa hilo wazo lao kwetu, kwa sababu sisi ni professional upande wetu na wao ni professional upande wao. Wanadai ndiyo sawa, wadai katika njia inayofaa, si kutushtumu sisi, kwa sababu mara ya kwanza hatujalipwa hela zote, tuna mkataba ambao tunagojea na sisi tulipwe. Kwa hivyo hilo liwe wazi kwanza. Alafu hatukulipwa milioni 200. Kama mtu ana evidence ailete kwetu tukadai, manake tuweza geukia mabosi wetu hapo.
Hata sisi pia tungependa hiyo milioni 200 ni pesa nzuri sana.
Tukaona kumbe sisi tulikuwa wapi hiyo pesa nyingi namna hiyo. Umenielewa? Kwa hivyo lingine ni kwamba sisi tumekuwa nje kwa muda wa miaka 2 kwa sababu ya corona. Jameni, mnafaa mtuonee huruma kwa sababu nyinyi wenyewe ni watumizi wa mziki wetu. Simu zao sasa tukianza kuzichakura tutapata nyimbo yangu, utaona vitu ma ringtone, ma callback tunes, lakini wanatugeukia wanasema hawatulipi sisi, wanalipa wasanii.
Maringtone manini stahili stahili.
Kwa hivyo hapo tu ndo hatuja kuwa sawa. Na kama nilivyoeleza kwamba hatujalipwa pesa yote full, na sisi tumeelewa kwamba tunafaa tusubiri mpaka pale ambapo mikataba yetu inasema tutalipwa, tutalipwa, na we are fine because tunaamini kwamba tuna watu wa sawa.
Naam, najulikana kama TRG, msanii kutoka Pwani, naishi sehemu za Vikwatani, ambapo mimi ni mwanamuziki. Mimi ni mzazi na niko na watoto ambao wameweza kurudi shule mwezi huu. Jambo ambalo linanisikitisha mimi zaidi ni ya kwamba kunaweza kuwa na watu pale nje wanafikiria ya kwamba yangu ni si kazi, yani kazi ni kazi. Maanake unaona mziki ni kujiajiri mwenyewe. Hakuna mtu ambaye alikuwa mwanamuziki pale kwetu. Tulikuwa na wanabiashara kama tuseme kama madaktari, maloya, manini, lakini mimi niliamua mimi nitakuwa mwanamuziki. So katika kule kukuwa mwanamuziki nimeweza kuajiri watu wengine kama wenye wananiandikia muziki, kuna watu, baadhi ya watu kama madansa pale, producer. Kwa hivyo ni timu nzima kabisa. So hii timu nzima yote inanigharimu mimi mfuko haswa kuweza kuwalipia na mahitaji yangu, hata vile nitaangalia watoto na vile pia tena nitarudi kufanya huo mziki ambao makastoma zangu pia ndio wasikilizaji, inanigharimu. Kwa hivyo ni jambo la kero upande wa kwangu kuweza kusikia ya kwamba yani ni kwa nini hela zikatumiwa katika kulipa professional mwingine, ilhali professional yoyote ambaye ni professional katika kazi yake anahitaji kulipwa professional. Naam.